Se, asubuhi ya leo ilikuwa unyama mwingi, unyama mwingi, niseme tena unyama mwingi kudadadeki. Leo nilikuwa ni very interesting short kipindi ambacho nilikuwa napanga kukifanya na nilikuwa nimeambiwa nikifanye cha mtindo bora wa maisha, Joyce Kiria na Aaron. Leo ndo nilikuwa naenda kushuti bana, sijafanya mazoezi muda mrefu. Nimetembea kilomita 8 na huku nikiwa nafanya kipindi na huku nikiwa na shuti. Unajua kufanya mazoezi ya kutembea na pia sasa plus kushuti yani. So ilikuwa very interesting. Na hapa ndo nimerudi hapa. Hey. Mwenye hii si ya mazoezi. Sasa pretty much ilikuwa very interesting. Nilikuwa na Joyce Kiria na Aaron kushuti huku nakimbia, na kwa sababu sijafanya mazoezi muda mrefu ilikuwa challenge kidogo sana. Nilipoanza tu nikaa na hema. Lakini yani ile kama unasikiaga Scania au magari makubwa yakishapata moto, ndio yani nilipopata moto tu pap, basi yani nikaa naona yani fresh yani. So ilikuwa very interesting kwa sababu sijafanya mazoezi muda mrefu, nime struggle at the beginning, lakini nilivyokuwa naenda nikaa niko na napata hamasa na nikaa mwili ukawa unaanza kuzoea. So nimetembea kilomita 8 huku nikiwa na shuti kali kwenye mtindo bora wa maisha ya Joyce Kiria na Aaron, ni noma sana. So ndo nimerudi nikitaka nikwambie hicho hapo. Pretty much very interesting this morning. Normally huwaga naamka, challenge sio kuamka asubuhi, kwa sababu kuamka asubuhi huwa naamka asubuhi siku zote, yeah, lakini kuamka asubuhi na kufanya mazoezi, na sio kufanya mazoezi tu, yani kushuti. Kwenye shooting, ukiwa na shoot lazima ukimbie, upige shot hii hapa, upige shot hii hapa, yani unakuwa unaenda nao kama unavyoona wanavyotembea, unakuwa unaenda nao sambamba, lakini wewe unataka ujiongeze, uwe mbele yao, uwe ahead. So this is what I had to do kama cameraman, kama official au freelance cameraman wa Joyce Kiria na Aaron. Nimepata leo challenge kidogo, sababu normally huwa nafanya vipindi vya studio tu na shoot kipindi cha studio and then not much, na vipindi vingine ambavyo kutoka kwa Wanawake Live, Wadada Center, na kuna vipindi kama Joyce Kiria Balozi Mazingira, so mazingira, na vipindi vingine ambavyo kama vile vinakuja vipindi vingi, lakini huwaga na shoot normally tu umesimama. Hii ya leo ya kutembea, baba mzee, baba mzee, mama, mwanzo ni noma. Anyway, ilikuwa nzuri, mazoezi yako vizuri na nimemanage vizuri. Thank you so much. Nitaka niwaambie hicho hapo. Abdi Hassel aka Mchechemuzi, mimi hapa, I was good. Check it out. Mtindo bora ni kuchemsha, sio kukaanga.
Ila kuna mambo ya test, the testing.
Sema hivyo.
Kwenye the testing kwa kweli mafuta mwanzo mwisho.
Ndio maana watu wanashindwa.
Ndio kama mtoto bora. Ukitaka mtoto bora amka fanya mazoezi, lakini kwenye lala tu.
Lakini mtindo bora sio tu mazoezi, ni pamoja na chakula.
Ndo nasema mfano mhogo wa kukaanga na kuchemsha ni sawasawa na kulala au kwenda kuamka kufanya mazoezi.
Miogo ya kuchemsha na
Raha iko wapi mnajua wenyewe.
Raha iko wapi? Raha iko kwenye kulala, si ndio?
Ndio hapo, lakini ukitaka mtindo bora, kwa hiyo utamu wa viazi miogo ni kwenye kukaangwa.
Ndio kwenye hivi kuna raha na starehe. Utofauti gani wa raha na starehe?
Lakini kwenye swala mtoto bora vichemshwe. Ndio hivyo.